Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mimi niseme hivi kwa niaba ya mwenyekiti wangu, manaibu, kwa kuanza kwenye mtakapokuwa mmeandaa mashindano ya kitaifa ambayo kwenye kilele chake au mojawapo ya matukio makubwa mwenyekiti wangu atafika, ikiwa tu ni ishara kwamba UVCCM tunaunga mikono shughuli za michezo kwa vijana ya aina yote. Tutawachangeni milioni 2, tutashindwa kuchangia manaibu wangu, tutawachangeni shilingi milioni 2. Sasa yani tatizo, you are not specific, jezi mnazihitaji kiasi gani? Lakini mimi niseme nitachukua contact za kwangu, tayari mlitafuta mkazipata, lakini mpate na za manaibu wangu. Tutatoa na sapoti nyingine kwa kadri ambavyo tunaweza. Hatuwezi kumaliza, lakini mahitaji yakiwa makubwa tunaweza pia tukawasaidieni kutafuta wadau zaidi. Tunao watu wengi wazee wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanawapenda vijana. Kwa hiyo tunaweza sisi tuka support. Tutajielekeza kusupport hasa kwenye level ya maandalizi ya kitaifa. Na sisi kama UVCCM, hata kama tutakuwa tumeunga mkono kiasi gani, wito wetu, hakikisheni kwenye mashindano, kwenye ushiriki, mnashirikisha vijana wote pasipo kujali vyama vyao, wanashiriki kwenye hiyo michezo. Hakikisheni CHADEMA wamo, CUF wamo, vyama gani vingine nikumbusheni, ACT wawepo, na ili waone namna ambavyo sisi kama Watanzania tunapaswa kuwa wamoja. Sisi CCM always tunahubiri umoja, na linapokuja swala la umoja huwa tunasahau hata itikadi zetu au imani zetu za kidini au itikadi zetu za kisiasa. Eneo zuri kabisa ambalo linaweza kutuunganisha ni kwenye eneo la nini? La michezo. Kwenye eneo la michezo. Na ndio maana UVCCM eneo hilo sio tu tunaliunga mkono, kwetu ni kipaumbele, kwa sababu ni eneo ambalo linasaidia sana vijana. Ni eneo ambalo pia likifanywa vizuri linaweza kusaidia kudhibiti hata mambo mengine kama ya maambukizi HIV na kadhalika, kwa sababu vijana wanakuwa nayo shughuli ya kufanya.
Kwa majina naitwa Mhandisi Magoti Mtani, ni mwenyekiti wa Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania. Leo tumepata fursa ya kutembelea ofisi ya UVCCM, Chama cha Mapinduzi, ofisi ya vijana kabisa. Tumekuja hapa tukiwa tuna lengo kuu mama la kuona ni kwa namna gani basi mchezo wetu wa mpira wa wavu unapata link ile ya vitendo kutoka katika Chama cha Mapinduzi ambao ndio wameshikilia ilani na mwongozo wa nchi yetu katika dira ya maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kupokelewa leo na tunasema ni asante. Huu ujio wa ofisi katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ni sasa ni kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana ambapo umekuwa sasa ni mwendelezo tulipowashirikisha katika shindano letu kubwa kabisa la mpira wa wavu Tanzania kwa maana ya ligi ya taifa, ambapo kupitia katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Chongolo basi tuliweza kupata udhamini ambao uliweza kutusaidia wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya maandalizi ya shindano letu kubwa kabisa. Kwanza tuko hapa pamoja na kwamba tunarudi mara ya pili, lakini hii ikiwa ni katika kuleta zile shukrani zetu. Kwa hiyo tunasema ni asante. Chama hiki kina support kabisa ile dhima ya Rais Samia Suluhu Hassan ya michezo. Mama alishasema michezo yote ni yake, na sisi tumekuja kumwambia kupitia vijana wake hapa ofisi za CCM kwamba tuko kuhakikisha kwamba tunafaidi dhima hiyo Kwa sababu ndio dira hasa ambayo yeye katika tunasema ile serikali ya awamu ya sita ameendelea kuisisitiza. Kwa hiyo katika hilo leo ujio huu pamoja na mambo niliyosema ni kwamba tunaleta taarifa rasmi kwa ndugu zetu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wakiwa na ile lengo kuu la kuhakikisha mchezo unakuwa sehemu ya ajira au shughuli rasmi kwa ajili ya vijana, kwamba pamoja na michuano yote ambayo imekuwa imeendelea na ambayo wametusapoti, tunalo shindano letu kubwa kabisa la Taifa Cup ambalo linakwenda kufanyika jijini Dodoma mwezi wa 12 kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23. Sasa wao ambao wakiwa ndio wenye ilani ambayo ndani yake kuna mambo ya michezo na vijana, maana yake hili pia ni lengo ambalo linawahusu na ndio maana tumewaletea wenye shughuli yao. Kwa hiyo kupitia katibu mkuu Umoja wa Vijana ndugu yangu pale, tunashukuru sana kwa kutupokea na tunasema ni asante. Na sisi tunaomba basi kupitia platform hizi za michezo ni sehemu ambayo vijana wanapata ile fursa ya kujifunza pamoja na mambo mengine, lakini kujiweka mbali na vitu ambavyo vinaweza vikaingiza katika tabia mbaya, maambukizi ya VVU, utumiaji wa madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Sasa ikiwa lengo kuu la chama ni kuhakikisha vijana wake wote wanakuwa katika hali nzuri, hali ya kiafya, basi sisi tuko kwa ajili ya kusapoti hilo na tutapokea maelekezo ambayo yatakuwa ni mwongozo mzuri kwetu sisi kuhakikisha basi michuano hiyo yenye hadhi ya kitaifa inaweza kufanyika na kukamilika vizuri. Kwa hiyo tunasema asante sana na tunashukuru kwa wao kutukaribisha na kutupokea.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.